Hello, karibu tena katika tutorial nyingine inayohusiana na mambo ya Microsoft Office. Lakini leo tunakwenda kuiangazia Microsoft Word, ambayo jinsi ya kuandaa report kama wewe ni mwanafunzi, kama upo kazini, lakini kuna document ambayo ina format kadhaa, kuna inahitajika format fulani ambayo ni professional, unatakiwa uiandae. Sasa jinsi gani ya kuiandaa hivyo vitu? Kwa hiyo nitapitia vitu haraka haraka, na hapa nina document na maneno ya mengi tu ya ajabu, mengi mengi, lakini hayana maana yoyote. Kwa hiyo tutaitumia hii document kuweza kupitia vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ukiangalia unapokuwa unatengeneza document yoyote ni fonts, yani mwandiko. Katika document yoyote ambayo ni ya kiofisi ni lazima mwandiko wako uwe Times New Roman. Huo ndio mwandiko ambao ni wa kiofisi. Na kingine, wengine huwa wanatoa kabisa tunahitaji document yetu iwe formatted kihivi na hivi na hivi, lakini wengine hawatakupa chochote. Alafu at the end of the day unaweza ukapeleka kazi ambayo ikaja kuchukuliwa kwamba si kitu chema. Kwa hiyo ni afadhali upitie hivi vitu kidogo. Kwa kitu kingine, Times New, lazima uangalie kazi yako ya kuandika. Wanasema kichwa vyako vya habari unatakiwa 14, fonti yako inatakiwa 12. Kitu kingine, I mean size nilikuwa nazungumzia. Kitu kingine cha muhimu ni kufuatisha paragraph. Unatakiwa uandike kwa paragraph, lakini zaidi ya yote unatakiwa uweze kufuatisha alignment ambayo inatakiwa nzuri. Alignment ambayo inatakiwa ifanyike katika document zote ni alignment hii hapa, inaitwa justify. Ni lazima kazi yako yote katika alignment nzuri. Alafu kitu kingine cha muhimu ili uweze kukifuatisha ni hizi styles hapa. Hizi styles zinaweza kuona kama vile hazina maana, lakini maana yake kubwa ni zinatusaidia katika unapotaka kuja kutengeneza nini, table of contents. Yaani kuweka ile table of content ambayo itaelezea kazi yako na vitu gani na vipengele gani huko ndani. Kwa hiyo hapa nakwenda ku demonstrate haraka haraka, nina page chache naishusha hapo, nitaanza kuandika mfano. Nitaweka vitu mbalimbali hapa. Mfano nasema nitaweka hapa title 1, alafu nitaweka subheading 1, then nitaweka subheading, nitaweka tu super sub 1. Kwa hiyo nitavichukua hivi vitu vyote nitaweka mwanzoni mwa page zote ili tuweze kuzitumia hapo baadaye. Kwa hiyo nitakopi hapo, nitashusha hapo chini kidogo, alafu nitashusha chini kidogo hapa, nitapaste hapo tena, nitakwenda kwenye page nyingine, nitashusha tena hapo. Ya, na sisi tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nitakapokuja hapa, kitu cha kwanza hii nitaacha iwe subheading 1. Nitakapofika hapa chini, naomba nitaandika hapa subheading 2, super sub, na hii super sub na yenyewe tutaibadilisha. Lakini nitakapofika hapa tena nitaweka tena 3. Sasa kwako wewe utakuwa una document kubwa sasa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni kujaribu kufanya kitu ambacho ni cha haraka, itakusaidia. Kitu kingine cha muhimu, ukishaweka kama hapo hivi tulivyoweka hapa, mimi ndio najua ya kwamba hii ni title, hii ni subheading na hii ni super sub na ni subheading ya pili yake. Lakini actually Microsoft Word haijui chochote. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni kuijulisha Microsoft Word ya kwamba okay, nataka hii hapa iwe nini? Iwe title. Okay? Lakini hii hapa nataka iwe heading 1 na hii hapa iwe heading 2. Lakini kama unavyoona hapa shida iliyokuwepo, tutafanya hivyo kwa vyote, tutakuja kuona tatizo. Na maisha itakuwa ni title, heading 1, samahani kidogo, hii itakuwa ni heading 2, alafu tutakwenda mbele. Sasa hii sitaki kidogo isogee mbele, kwa hiyo nitakuja kwenye insert, nitasema nataka kuanzia hapa kwa tuweke page break, yani ihamie page nyingine. Kwa hiyo nitakuja hapa Na yenyewe nitakuja kwenye home, nitataka iwe title. Hii hapa tutaiweka itakuwa heading 1. Hii hapa itakuwa heading 2. Lakini kama tulivyoona mimi nimeweka hizi na zimekuja zile rangi za blue. Sasa mimi nafanyaje? Mimi sitaki heading, labda sitaki kazi yangu iwe na rangi hizo za blue, nataka tuwe full black and white, au kuna color scheme ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo lazima nije hapa nilipo select ili niweze kuedit hivi vitu. Kwa hiyo nitakuja hapa katika sehemu nilokuja, nita right click then nitakuja modify. Kama kuna kitu mfano kama umeona mwandiko wa mabadiliko umekuwa Calibri, mimi nataka rudi kwenye Times New Roman, nita select Times New Roman. Kama hapo nataka heading zangu kubwa ziwe 28, okay, unaweza ukaamua kupunguza ukasema okay, mimi sitaki ziwe 28, maybe nataka ziwe 18 tu basi, au tuchukue 16. Then nataka kazi yangu zile title zote ziwe katikati, nita select hapo, lakini rangi nataka nihakikishe ya kwamba ni nyeusi. Nikishamaliza hapo, okay, everything is fine, kila kitu kiko sawa. Kama nataka iwe na bold nitafanya hivyo, lakini kwa hii nataka iwe hivyo. Kwa hiyo unaona title zangu zote kuanzia sasa zitakuwa zimeshakaa kati. Lakini kitu kingine ninachokitaka katika, nina shida kwenye heading 1, nataka vile vile niweze kumodify ya kwamba kwanza sitaki iwe na rangi ya blue, nataka iwe na rangi nyeusi. Kingine nataka irudi katika Times New Roman, lakini heading 1 nataka na yenyewe 16. Unaona? Kwa hiyo ninapokuja hapa na yenyewe nataka ikae katikati, alafu ya inatosha. Baada ya hapo nitakuja katika heading 2. Katika heading 2 vile vile natakiwa ni modify, nitabadilisha rangi, nitaweka nyeusi, lakini nitabadilisha mwandiko hapa na kuweka Times New Roman na kuachia 13, lakini hii naitaka iwe bold. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakapo click okay, hali ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuformat ile kazi yetu yote ambayo nataka ifanye, tunataka kwenda kuitumia. Okay? Okay. Then kinachofuata hapa tuna page kama unavyoiona hii hapa. Na hisi hatuhitaji hii page. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kuichomoa. Mfano kuichomoa kwake huku tuichukue tu hii hapa, tuirudishe juu. Okay. Tutaichomoa taratibu. Yeah. Naona imesharudi. Hii imebadilika tu kidogo hapa, nitakachofanya home, nitaiwekea title, itarudi sehemu yake. Okay. Kwa hiyo ndio tunakuwa ni kazi yetu tumeshaitengeneza tayari. Kitu kinachofuata ambacho ni cha muhimu sana ni kuweza kuhakikisha sasa kuna vitu vinaitwa headers and footers. Headers and footers ni yale maneno ambayo yanakwenda kujirudia moja kwa moja katika kazi yetu yote. Kwa hiyo kama kuna maneno ambayo unataka kuandika katika heading yote, ni ukidouble click eneo hili, maneno yote ambayo utayaandika humu ndani yatakwenda kujitokeza katika kazi yako yote. Kwa hiyo sio eneo zuri sana la kuandika unless kama kuna maneno kwa unataka kuyaweka. Kwa moja kwa moja tutaenda kuweka kitu ambacho kinaitwa nini? Tunakwenda kuingiza kitu kinaitwa cover page. Cover page ni ile page ya mwanzoni kabisa ya document yetu. Kwa hiyo tutakuja hapa tunasema katika insert, tutasema cover page. Tunaposema cover page zitakuja na design mbalimbali. Kwa hiyo chagua yoyote tu, unaweza ukadelete hayo kila kitu ambacho unataka utakuja ukiweka. Kwa nini tunaingiza cover page? Tunaingiza cover page kwa sababu unaweza ukaamua kutengeneza wewe mwenyewe wala usiingize cover page. Ila wakati wa kuja kuweka zile nini nasema zile number, document number zile za kutoka karatasi moja kwenda nyingine, zile zinaweza zikaanzia kwenye karatasi ambayo umeiweka. Kwa hiyo ili kuepusha mchangamano wote huo, ni bora kuweka page numbers, kuweka cover page ili isije ikachukuliwa nini page numbers. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo nitakuja kuclick hapa, ninahitaji page kwa ajili ya nini? Ninahitaji page kwa ajili ya kuweka table of contents. Sasa maana naona document yangu imeshaanza kukamilika. Lakini kabla ya kuweka table of contents lazima nifanye nini? Lazima niweke page numbers. Kwa hiyo nitakuja kwenye insert, nitasema page numbers, nitasema nataka zikae chini, nitachagua mojawapo basi. Kwa page numbers zangu zitakaa hapo. Zikishakaa vizuri page numbers, kinachofuata hapo sasa mimi ni kuweza kuingiza hiyo kitu ambacho nilikwambia kwamba nataka niweke table of contents. Kwa hiyo nitakuja katika insert, Nitasema tu blank page. Okay? Kwa blank page moja kwa moja itakuja kukaa hapa kabla ya nanili. Huu mpangilio wote inategemea nini? Inategemea wewe mwenyewe utakapokuwa unafanya. Okay? Kwa hiyo nita click hapa katika sehemu nani ya wazi, then nitaweka kushoto, then nitakuja moja kwa moja katika insert, katika references samahani, then nitakuja table of contents, nitasema automatic table of contents. Moja kwa moja table of content yangu itakuja. Kama ulivyoona sehemu zote zile zimekuja subheading na super sub zote ambazo nimeziweka zimekuja kuonekana pale. Kwa huu ndio mpangilio mwepesi zaidi wa kuweza kuifanya kazi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu haya mambo yote, lakini zaidi ya yote kitu kingine cha muhimu ni kuja katika layout. Kwenye layout hakikisha kwamba margins zako ziko vizuri, kwa sababu wakati wa kubind kazi yako hizi ndo zitakuja. Ukija kuchagua narrow, kitakachotokea ni kwamba wakati wa kubind kazi maeneo haya yote yanaweza yakafichwa na ile sehemu ya kubind. Kwa hiyo hakikisha siku zote margin ziko normal, orientation ni portrait, unless kama unataka kazi yako iwe ionekane kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo nimevikava na hizi vitakusaidia sana katika kuandaa ripoti yako. Asante kwa kunisikiliza. Inayofuata tutarudi tena kwenye Microsoft Excel kujifunza zaidi mambo mengine zaidi.